Kazana mwendo. Wakasema vijana, njoni tulijenge.
Kwa mavumbi na jasho hawakujali mateso, walichowaza ni kesho ya sisi watoto.
Nchi yangu ni urithi wangu, zawadi ya pekee nitaitunza.
Yeah. Hey. Hey, nchi yangu ni urithi wangu, yeah. Zawadi ya pekee nitaitunza.
Nchi yangu ni urithi wangu, zawadi ya pekee nitaitunza. Nchi yangu, nchi yangu ni uhai wangu, ni uhai wangu, zawadi ya pekee nitaijenga.
Wakaja vijana wakasikilizana, wakasema hello hello Tanzania.
Kwa undugu wa damu tusibadili mwenendo, tulinde tudumishe Tanzania.
Kwa machozi na jasho tukaze na mwendo, tuiwaze kesho ya ndugu zetu wadogo.
Nchi yetu ni urithi wetu, zawadi ya pekee tuitunze.
Nchi yangu ni uhai wangu, zawadi ya pekee nitaitunza.
Nchi yangu ni urithi wangu, zawadi ya pekee
Takulinda kwa moyo wangu,
nchi yangu
ni urithi wangu,
ni uhai wangu,
yeah.
zawadi ya pekee
Takujenga Tanzania.
Toa baga nipe ugali wa udaga, toa energy drink nipe supu ya pesa.
Toka Dar mpaka Kigoma nacheza, mchiriku mdumange baikoko muheza.
Ekechibuku rubisi ya mambege tapendeza, msosi ukieka machalari hapo mzee umeshaniweza. Hey.
Naombeni viongozi wengine mkae tafadhali.
Kiapo cha Waziri George Boniface Simbachawene Mwataguluvala.
Mimi George Boniface Simbachawene Mwataguluvala naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi George Boniface Simbachawene Mwataguluvala naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za waziri wa nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, na kwa wakati wote nitamshauri, Kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Damas Daniel Ndumbaro.
Mimi Damas Daniel Ndumbaro naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Damas Daniel Ndumbaro naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za waziri wa Katiba na Sheria, na kwamba wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Pindi Hazara Chana.
Mimi Pindi Hazara Chana naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Pindi Hazara Chana naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za waziri wa Maliasili na Utalii, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Kiapo cha Baraza la Maadili, Ibrahim Saida Mipawa.
Mimi Ibrahim Saida Mipawa naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Ibrahim Saida Mipawa naapa kwamba nitatekeleza majukumu ya mwenyekiti wa Baraza la Maadili kwa uhuru, bila woga, upendeleo, huba au hila, na kwamba sitatoa siri zozote nitakazozifahamu wakati nikitekeleza majukumu yangu bila kibali cha tume, isipokuwa katika kutekeleza majukumu ya tume. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Peter Alanambula Ilomo.
Mimi Peter Alanambula Ilomo naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Peter Alanambula Ilomo naapa kwamba nitatekeleza majukumu ya mjumbe wa Baraza la Maadili kwa uhuru, bila woga, upendeleo, huba au hila, na kwamba sitatoa siri zozote nitakazozifahamu wakati nikitekeleza majukumu yangu bila kibali cha tume, isipokuwa katika kutekeleza majukumu ya tume. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Susan Paul Mlawi.
Mimi Susan Paul Mlawi naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Susan Paul Mlawi naapa kwamba nitatekeleza majukumu ya mjumbe wa Baraza la Maadili kwa uhuru, bila woga, upendeleo, huba au hila, na kwamba sitatoa siri zozote nitakazozifahamu wakati nikitekeleza majukumu yangu bila kibali cha tume, isipokuwa katika kutekeleza majukumu ya tume. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Liberata Mulamula, Waziri wa Mambo ya Nje, Mheshimiwa Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Hussein Katanga, Katibu Mkuu Kiongozi, Waheshimiwa Naibu Mawaziri, Makatibu Wakuu, Naibu Makatibu Wakuu na Mheshimiwa Naibu Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Waheshimiwa viongozi mliopo, Mheshimiwa Jaji Sivangilwa Mwangesi, Kamishna wa Maadili, na wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Sasa ningeomba kumkaribisha Jaji Sivangilwa Mwangesi kwa ajili ya utaratibu wa kiapo cha maadili, ambapo pamoja na viongozi walioapishwa hivi punde, pia viongozi wafuatao watajiunga katika kiapo hicho. Wa kwanza ni Kabidhi Wasii Mkuu ndugu Angela Kimanzi Anatori pamoja na naibu Kabidhi Wasii Robert Msanga.
Naomba tusimame wote tutakaotoa ahadi ya uadilifu. Ahadi ya uadilifu kwa viongozi wa umma.
Kwa kuzingatia misingi ya maadili iliyoainishwa katika ibara ya 132 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na masharti ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma ya mwaka 1995 ambayo yataka kila kiongozi wa umma kuzingatia viwango vya juu vya maadili ili kukuza utu, uwazi, uadilifu, uwajibikaji na kuimarisha imani ya wananchi kuhusu utendaji wa viongozi wa umma. Mimi Pindi Hazara Chana ninauahidi umma kwamba nitakuwa mzalendo na mtii kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitakuwa mwadilifu na mfano wa watumishi wa umma, watumishi wa Bunge, watumishi wa mahakama na watu wengine katika kukuza na kusimamia maadili. Sitatumia cheo changu kwa maslahi binafsi au ya familia yangu, ndugu zangu au marafiki zangu au mtu mwingine. Nitalinda na kutumia rasilimali za umma kwa maslahi ya umma. Nitatekeleza majukumu yangu na kufanya maamuzi kwa kuzingatia katiba, sheria, kanuni, taratibu, miongozo, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sitatenda kitendo chochote cha rushwa. Sitaomba, kutoa au kupokea zawadi au fadhila isipokuwa kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa na sheria. Sitatoa shinikizo linalokiuka sheria, kanuni, taratibu na miongozo katika utendaji kazi za umma. Sitatoa siri ambazo nitazipata au kuzijua katika utumishi wangu isipokuwa kama sheria itaelekeza vinginevyo. Nitatekeleza majukumu yangu kwa kuepusha mgongano wa maslahi ya aina yoyote, na mara zote nitatoa uamuzi kwa kuzingatia katiba na sheria. Nitatoa huduma bora kwa usawa wa watu wote bila kujali misingi ya dini, siasa, kabila, udugu, utaifa, ukanda, jinsia au hali ya mtu. Na nitazingatia na kulinda heshima ya nafasi yangu ya uongozi wa umma ninapokuwa kazini, nje na mahali pa kazi, na hata nitakapostaafu au kuacha kazi.
Tamko.
Ninakiri kwamba nimeisoma hati hii na ahadi ya uadilifu kabla ya kuweka saini. Ninakubali na kutambua kwamba masharti yaliyomo katika hati hii ni ya kimaadili na kisheria, na ninawajibika kuyatekeleza. Ninaelewa kwamba kuvunja masharti hayo ni ukiukwaji wa maadili yaliyowekwa kwa mujibu wa sheria ya maadili ya viongozi wa umma na sheria za nchi, na hatua za kisheria zinaweza kuchukuliwa dhidi yangu iwapo nitakiuka masharti hayo.
Nashukuruni, naomba mkae mweke sahihi.
Na baada ya kiapo hicho, Mheshimiwa Rais, naomba kumwalika kumkaribisha Mheshimiwa Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maneno machache. Karibu.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Ndugu Katibu Mkuu Kiongozi na waheshimiwa mawaziri mlioko hapa na viongozi wengine. Mheshimiwa Rais, nakushukuru kwa fursa hii ya kusema maneno machache na nichukue fursa hii kuwapongeza sana waheshimiwa mawaziri ambao umeteuliwa kwa nafasi hizo ambazo Mheshimiwa Rais amewaamini katika hizo, na hapa mmekula kiapo. Sote tunawatakia kila laheri katika kutimiza viapo vyenu, lakini pia katika kutekeleza yale ambayo Mheshimiwa Rais amewaamini kwayo, kwa sababu ninyi ni wasaidizi wake. Na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tuko tayari kabisa kushirikiana nanyi katika sekta zile mnazoenda kumsaidia Mheshimiwa Rais kuziongoza. Na viongozi wengine pia mliokula kiapo, nichukue fursa hii kuwapongeza kwa kuaminiwa kwa hizo nafasi na kuwatakia kila laheri katika majukumu yaliyo mbele yenu. Mheshimiwa Rais, ninakushukuru kwa fursa hii ya kutoa salamu.
Shukran sana Mheshimiwa Tulia Ackson. Na sasa naomba nimkaribishe Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibu, kabla ya kumsikiliza Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Balozi Hussein Katanga, Katibu Mkuu Kiongozi, waheshimiwa mawaziri mlioko hapa, mawaziri wapya mkiwemo, mlio hapa sasa hivi mkiwemo, makatibu wakuu, naibu makatibu wakuu, waapishwa katika nafasi mbalimbali na watendaji wote serikalini. Naona pia tunaona familia wa wanaoapishwa leo. Mheshimiwa Rais, nami niungane na Mheshimiwa Dr. Tulia kwanza kwa kuwapongeza viongozi wote ambao wameapa muda mfupi uliopita, mawaziri na viongozi wa baraza na tume mbalimbali. Lakini mbili, pongezi hizi zinatokana na kuaminiwa, mlikoaminiwa na Mheshimiwa Rais ambaye ndio mkuu wa nchi, na kiapo kimeeleza mtamsaidia Mheshimiwa Rais kwenye majukumu mliopewa. Sisi tunawatakia kazi njema. Kwa bahati mzuri wote ni wazoefu ya utendaji ndani ya serikali. Mawaziri, mmekuwa mawaziri. Mheshimiwa Rais alichofanya ni kutoa maeneo moja kwenda eneo jingine, na ni kwa sababu ya weledi mlionao. Mheshimiwa Simbachawene, Wewe ni mwanasheria na nafasi aliyokupa Mheshimiwa Rais ni ya ndani ya Bunge na kuratibu na sera zote. Kwa hiyo ni nafasi ambayo unaifahamu vizuri. Mheshimiwa Dr. Ndumbaro, wewe ni mwanasheria uliobobea, umekuwa mhadhiri kwenye vyuo vikuu kwa kitengo cha sheria na sasa unaenda kwenye Wizara ya Katiba na Sheria, ni mahali sahihi kwako. Mheshimiwa Balozi Pindi Chana, umekuwa ofisi ya Waziri Mkuu, umefanya mengi mazuri, umekuwa balozi kwenye nchi mbalimbali na sasa unakwenda kwenye Wizara ya Maliasili. Wizara ya Maliasili, moja kati ya mkakati mkubwa ni kupanua wigo wa utalii nchini. Kwa exposure uliopata ya kufanya kazi kwenye nchi mbalimbali, utakuwa umejifunza mengi. Tuletee watalii. Tuna kazi ya uhifadhi na unaanza na Ngorongoro. Inaenda vizuri, tumeendelea kuwaelimisha wafugaji walio kwenye eneo lile, wanaelewa na zoezi la kujiandikisha kwa hiari yao linaendelea vizuri. Kwa hiyo una mahali pazuri pa kuanzia na kutakia kila laheri. Na wajumbe wa baraza, tume mbalimbali, weledi wenu, utendaji wenu kwenye nafasi za awali zimewapa heshima na Mheshimiwa Rais amewaamini kuwapa majukumu hayo. Kwa ujumla wake tunawatakia kila laheri. Sisi ndani ya serikali na hasa ofisi ya Waziri Mkuu inayosimamia shughuli zote za serikali za kila siku, tutawapa ushirikiano wa hali ya juu ili mtekeleze majukumu yenu wakati wote. Karibu, ofisi ya Waziri Mkuu iko wazi kwa lolote lile, ili tushirikiane kukamilisha majukumu ambayo Mheshimiwa Rais anataka yatoe matokeo kama ambavyo wakati wote anasisitiza. Mheshimiwa Rais, kwa nafasi fupi niliyopewa, nashukuru kwa haya ambayo nimesema, kwa kuwatakia kazi njema. Asante sana.
Shukran sana Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na sasa kwa heshima na taadhima naomba nikukaribishe Mheshimiwa Rais uzungumze na waapishwa wapya. Karibu sana.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Spika, Waheshimiwa mawaziri mlio hapa na wale ambao hawako hapa leo, waheshimiwa viongozi mbalimbali na wanafamilia, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, baada ya shukrani kwa Mungu, niseme tu kwamba leo tumefanya kiapo cha makundi matatu. Kundi la kwanza ni adjustments tu za mawaziri, na hiyo ndio safari ya maendeleo. Najua kwamba mmekaa muda si mrefu katika sekta zenu, lakini tuna adjust ili tuende vizuri kwenye maendeleo. Kundi la pili ni wajumbe wa baraza la maadili. Kikundi la tatu ni kabidhi wasi mkuu. Kwa upande wa mawaziri au sote kwa pamoja, serikali yetu, nchi yetu, tunaelekea kwenye na tumedhamiria kukuza uchumi wetu baada ya kupigwa vibaya na Uviko 19. Na katika kukuza uchumi ni lazima wote tufanye kazi kwa bidii, lazima wote tuvute pamoja, lazima wote, kila mmoja kwa sekta yake, tuzungumze lugha moja. Kwa hiyo mabadiliko yaliyofanyika kwa upande wa mawaziri ni marekebisho tu, adjustment, nani anafiti wapi, kwa sababu wote bado tunasomana. Kwa hiyo nani anafiti wapi? George, kwa uzoefu wako na umeshakaa sana bungeni, ni bingwa wa sheria, nikaona uende pale kwa waziri mkuu ukamsaidia kuhandle bunge, sera, kwa sababu una uzoefu mkubwa, lakini kwa urefu wako na vimvi vimeanza, unaweza ukamsaidia vizuri waziri mkuu kuratibu wenzio, na kwamba sauti yako ukisema wenzio watakutizama hivi kuliko ambavyo wangemtizama Pindi hivi. Kwa hiyo nimehisi uende pale utafanya vizuri zaidi. Damas, Na miwani yako unaonekana more of a judge, mwanasheria, lawyer kuliko kule kwenye sekta ya utalii. Na ndio maana nikaona uende kwenye hiyo wizara ukasimamie huko sheria zetu, marekebisho panapolega ukaze nati na hivyo. Pindi, kwa sifa zilizosemwa hapa kubwa zaidi, nadhani na wewe pia ni lawyer, lakini kwa sababu ulishapita kwenye diplomasia na management ya mali asili na utalii is about diplomacy. Kwa hiyo nikaona utakaa vizuri kule zaidi kuliko huku kwenye sera, bunge na uratibu. Kwa hiyo ni mabadiliko ya kawaida ya who fits where, nani anafiti wapi, ni hivyo. Lakini kwa kuchekacheka nako huko nadhani pia ni sifa moja kwenye sekta ya utalii. Kwa hiyo kama nilivyosema, wote tunazungumzia growth. Nitakuja kuizungumza tukimaliza. Baraza la Maadili. Nilikuwa najiuliza tume ya maadili na baraza la maadili. Sasa mbona sijawahi kusikia baraza la maadili? Nalisoma lakini mbona sijawahi kupokea ripoti ya baraza la maadili? Nikaambiwa wapo wameteuliwa 19 huko 2019, wengine baadaye, lakini hawajaapa. Kasa what? Kwa hiyo ina maana baraza halijaanza kazi, halijaanza kazi. Sasa tume inafanyaje kazi kama baraza halipo? Kwa hiyo 2019 mpaka sasa hivi almost mnamaliza kipindi chenu cha miaka 3 kama wote mliteuliwa sawa. Kama mliteuliwa tofauti tofauti, basi vipindi vinapishana. Hata hivyo nikaona bora muwape muanze kazi, kwa sababu mengi yanayotokea ndani ya serikali yetu ni kwa sababu baraza halipo. Tume haiwezi kufanya kazi yenyewe, lazima baraza mkae muangalie kesi za maadili zinazoletwa. Na pengine tunafanya mchanganyiko, pengine huenda kesi za maadili zinakwenda TAKUKURU au zinakwenda kwenye tume za utumishi, lakini baraza kumbe lipo lakini halifanyi kazi. Kwa nikaona muwape na muanze kazi mara moja. Wale wakabidhi wasia mkuu, bahati nzuri wote ladies, matumaini yangu kwamba mtakwenda kufanya kazi mliowekewa na mna uzoefu huko, hakuna mpya kati yenu. Kwa naomba mkashirikiane vizuri, mkaifanye hiyo kazi vizuri kama mlivyowapa hapa, bila upendeleo, huba wala nini sijui kile, wala chuki. Majaji wanasema wala chuki, nyie sikuisikia chuki leo. Lakini muende mkafanye kazi kama mlivyo hapa. Sasa nimesema tunazungumzia growth. Ukuaji huu ni ukuaji wa uchumi, ukuaji wa nchi yetu, kukuza nchi yetu. Kila mmoja alipo kwa nafasi yake ahakikishe wote tunafanya kazi kwa kufuata mipango yetu ya nchi, kufuata ilani yetu inatuagiza nini, mipango ya nchi, lakini na dira ya nchi yetu ambayo tutamaliza 2025 inatueleza nini. Najua kama mwanadamu kila mmoja ana nafsi na kila mmoja atakwenda nafsi yake inavyomtuma. Ni waombe msende kuendekeza nafsi zenu. Nendeni katika utendaji kazi, 70% inafuata miongozo, sheria na dira za nchi. 30% unasikiliza nafsi yako, na nafsi yako ikupeleke kule kwenye positivity, kwenye malengo mazuri, sikupeleke kwenye malengo mabaya. Kwa hiyo ni waombe wote, kila mmoja akafanye kazi kwa kuangalia kwamba tuna wote lengo letu ni kukuza nchi yetu, kukuza uchumi, kukuza ustawi wa nchi yetu, kukuza jina la Tanzania. Na ndicho kiapo chenu mlichowapa hapa leo. Sasa inategemea, wengine tunaapa mdomoni tu hapa, wengine tunaapa ndani ya mioyo yetu. Kwa hiyo niombe mkaheshimu viapo mlivyoapa. Baraza la Maadili, hali yetu ndani ya civil service sio nzuri sana. Tunasifiwa kwamba adjustment tulizozifanya awamu ya 5 kidogo zimekuza heshima ndani ya civil service. Heshima iliyokuzwa ni heshima ya woga, kwa sababu kulikuwa na simba wa Yuda.
ambaye alikuwa ukimgusa sharubu anakurarua. Lakini hata hivyo hatukukua kivile. Heshima inayotakiwa iwe ya moyoni. Kila mmoja awe na itikadi moyoni kwake kwamba mimi ni mtumishi wa serikali, majukumu yangu ni haya, laini yangu ni hii, sitakiwi kuvuka huku. Kila mmoja aheshimu laini ya mwenziwe. Hicho tunakosa serikalini. Unaangalia leo kila siku unasikia waziri kaparurana katibu, katibu mkuu kaparurana na naibu wake, naibu sijui hamheshimu waziri wake, sijui nani hamheshimu nani. Hakuna hiyo kitu. Nadhani tuna kitu tunakosa pahali. Upande wetu tunakwenda kuimarisha chuo chetu cha utumishi, lakini na chuo chetu cha uongozi, ili kwenda kutrain watu civil service ya Tanzania. Lakini baraza likisimama kwenye sheria na kurekebisha maadili ya watendakazi wa Tanzania, nadhani tutakwenda vizuri. Kuna kazi kubwa ya kufanya, na tunapozungumza growth, watu hawana picture kwamba ukuaji tunaozungumza ni wa nchi kwa ujumla. Kila mtu anajitizama, mimi kwa ujumla, niko hapa na kuwaje, niko hapa natokaje, kwanza nitakaa miaka mingapi, lakini nitatoka na nini? Ndicho tunachotizama. Hatutizami kwamba wajibu wangu ni kukuza nchi, wajibu wangu ni kukuza uchumi, wajibu wangu ni kuleta uimara wa taifa langu. Hatutizami hilo, tunatizama tu yale madogo madogo. Kwa naomba mkanisaidie. Uraisi ni taasisi, sio mtu, sio mtu. Kwa hiyo wote tukifanya kazi pamoja, wanaoitwa wasaidizi wangu, tutakwenda vizuri zaidi, tutakwenda vizuri zaidi. Jina letu ni zuri, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama ni kuliharibu, tutaharibu wenyewe hapa. Jina letu ni zuri ndani ya nchi, nje ya nchi. Kwa hiyo kama kuliponda, tutaliponda wenyewe hapa. Niwaombe sana mkanisaidie, mkafanye kazi. Huko nyuma nilisema sitafokea mtu, nitafanya kazi kwa kalamu. Nadhani ndicho ninachokifanya. Nitawakumbusha, lakini sitafoka, kwa sababu hata ukinizama sijaumbwa kufoka foka. Na mimi ni mama, ni mlezi, nitajaribu kuwalea, lakini ulezi utakaponishinda nitachukua hatua kali. Kwa hiyo niwaombe sana mkanisaidie, sio mkaharibu, mkanisaidie. Baada ya kusema hayo, niwashukuru nadhani watu wa baraza na Jaji Sivangilwa Mwangesi, tuonane kidogo hapa pembeni. Watu wa kabidhi mkuu na wengine, kazi iendelee. Asanteni sana. Waziri Mkuu, Chief Speaker.